Ni majira yapata saa 10 na dakika 11. Bahari imechangamka, mawimbi membamba yakichangamsha bahari ya Hindi, na safari ya kuelekea KISIWA PANZA wilaya ya Mkoani Kusini Pemba, kisiwa chenye kila aina ya hadithi ya kusisimua inaanza. Tukiwa tumeabiri mashua ndogo, taratibu tunaanza kuyapasua mawimbi kukijongea kisiwa hicho. Ni safari inayochukua mwendo wa takribani dakika 10 hadi 15 kutoka bandari ndogo ya Chokocho hadi kufika katika bandari ya Mvumoni KISIWA PANZA kwa usafiri wa mashua. Ndani ya mashua hii ni timu maalum ya wanaume mawakala wa mabadiliko ikisogea taratibu kukita kambi katika kisiwa hiki, kisiwa ambacho kinakadiriwa kuwa na idadi ya wakazi zaidi ya 6,000, hii ikiwa ni kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012. Safari hii ni kwa lengo moja tu ambalo ni kuhamasisha jamii kuhusu ushiriki wa wanawake kwenye nafasi za uongozi, ikiongozwa na chama cha waandishi wa habari wanawake Tanzania Zanzibar, TAMWA Zanzibar, kwa kushirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wanawake UN Women. Dr. Amr Rashid ni miongoni mwa walioabiri katika mashua hii.
Kweli hii safari ya KISIWA PANZA leo tumefurahia sana. Tumefurahia kwa sababu mara nyingi watu wa visiwani huwa hawafikiwi na huduma kama hizi. Yaani ule ushawishi wao unakuwa ni mchache, lakini leo tunakwenda kuona kwamba watu wa visiwani nao wanapata ile haki yao na fursa ya kushiriki moja kwa moja katika shughuli hizi za uongozi.
Katika chombo hiki mtazamaji, tupo na miongoni mwa wenyeji wetu pia, na pengine angeweza kutuambia mawili matatu. Mtu anapofika KISIWA PANZA ni kitu gani ambacho cha muhimu na cha msingi kwamba anajivunia kwamba amefika KISIWA PANZA? Ajivunie kwa lipi?
Anatakiwa arambe mchanga kwa sababu ni mara yake ya mwanzo kuja katika kisiwa hicho. Kwa hivyo usiporamba mchanga, basi kuna shetani anaitwa Mvumo Mapanda, hautolala. Tutakuwa pamoja tu huyo.
Kwa hiyo lazima
Urambe mchanga ule pale ufukweni.
Na pengine ukiachana na hiyo, kitu gani kingine ambacho ni cha kujivunia katika kisiwa hiki?
Uwanja ambao kwamba hauna magugu, uwanja wa mpira. Alafu labda ni kwamba ni shule za sekondari pamoja na hubs ya kitaifa ambayo kwamba ipo pale.
Mtazamaji, kama ambavyo tumekuambia, safari yetu ya takriban dakika 10 mpaka 15 ambayo imetuchukua kutoka Chokocho mpaka hapa Mvumoni kwa KISIWA PANZA tayari imekamilika, na kama ambavyo tumeweza kuwasikiliza mwenyeji wetu wakati tunaendelea na safari yetu, ametuambia kwamba ukifika hapa, moja jambo kubwa na la msingi hautakiwi kuliacha, basi ni kuhakikisha kwamba unaramba mchanga. Hii ikiwa ni kuonesha kwamba tayari umefika katika kisiwa hiki na umeweza kuingia katika kisiwa hiki na kuna uweze kuendelea na shughuli zako ambazo zinaendelea. Moja kitu ambacho naweza kukwambia kwamba tunatekeleza kila ambacho wamesema, tunaramba mchanga kama hivi, kwa sababu ndio jinsi ambavyo wamesema. Kwa hivyo hii ni kuashiria kwamba tayari nimeshatia mguu katika kisiwa hiki cha KISIWA PANZA.